United.
Geoffrey Luseke, nahodha wa Alliance, akiwaongoza vijana wake leo hii ama vijana wenzake katika kutafuta alama tatu dhidi ya Young Africans. Na mlinda mlango, kama jinsi ambavyo nilivyokujuza awali, Ibrahim Isaka ameendelea kudumisha nafasi yake katika milingoti. Mchezo wake wa mwisho kucheza ilikuwa ni mchezo dhidi ya Azam FC pale CCM Kirumba, na baada ya hapo mwalimu Mbwana Makata akaamua kuweza kumtumia Siraji Juma katika kuweza kufanya pengine kile ambacho amezoea kukifanya kwa Young Africans kimsaada, lakini pia kwa kiwango ambacho ameendelea kukionyesha Beno.
Rafael Daudi, moja kati ya wafungaji mchezo uliopita, leo anapata nafasi ya kwanza pia, lakini Chinedu ana bao moja katika ligi akiwafunga African Lyon katika sare ya 1-1 pale uwanja wa CCM Kirumba jioni sana. African Lyon wakiamini kabisa wanaibuka na alama tatu, akachomoa na yupo hapa na kikosi cha Alliance, na ndio goli la kwanza kihistoria kwa Alliance katika ligi kuu lilifungwa na Michael Chinedu.
Huenda kukawa na historia nyingine pengine ya Alliance kufunga bao la kwanza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kama wataweza kumudu kufanya hivyo mbele ya Young Africans, kama jinsi ambavyo walivyoandika historia ya kukanyaga kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Taifa katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Nasoro Mwinchui anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa ngwe ya kwanza ya mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Alliance, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, wa saba kwa Yanga na wa 10 kwa Alliance katika msimu huu. Anajaribu kuondoka sasa Hans Masud, weka mpira mmoja pembeni kule, Siraji Juma jaribu kama jalo ndani kule, lakini anakaa vizuri Beno David Kakolanya.
Mwinyi Zahera anarejea katika benchi baada ya kukosa mchezo uliopita akiwa na majukumu. Kikosi cha DRC Congo chini ya mwalimu Florent Ibenge wakicheza michezo miwili na Zimbabwe, the Warriors hawa wakafungwa kule DRC, wakalimwaga kule Harare kwa sare ya bao 1-1. Yeye ni mwalimu msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya Congo chini ya Florent Ibenge, na amerejea katika majukumu yake akiwa head coach wa timu ya Yanga ambayo mchezo uliopita ilikuwa chini ya mwalimu Noel Mwandila.
Haya, Abdallah Haji cheza na Kevin Patrick Yondan, kataa Hans Masud, Paul Godfrey, Papi Shishimbi anapoteza umiliki wa kabumbu kwa Yanga. Juma Nyangi, Michael Chinedu jaribu kupiga mwenye Michael Chinedu, lakini kwenda nje shambulizi lake lile, na inakuwa ni goal kick. Mbwana Makata.
Kocha wa zamani wa Tanzania Prison, Kagera Sugar na timu kadhaa katika ligi, shawahi kuwa kocha bora misimu kadhaa iliyopita baada ya kuwaokoa Tanzania Prison. Yupo na vijana wa Alliance baada ya kuwapandisha msimu uliopita. Msimu huu taarifa zikazuka kwamba kikosi kiko chini ya Mnyarwanda, lakini baadaye Bwire akaamua kukirejesha mikononi mwa Mbwana Makata.
Mrisho Khalfan Ngassa anaacha majukumu ya kurusha kwa mlinzi wa kulia Paul Godfrey. Abdallah Haji, Papi Shishimbi anapuliza umiliki wa mpira tena. Siraji Juma cheza na Michael Chinedu. Chinedu kwa mpira mmoja pembeni kule, bado Juma Nyangi, Israel Patrick, Balama Mapinduzi, miongoni mwa wachezaji ambao wana ufundi mguuni na wamejaliwa kipaji cha kuweza kuchezea mpira. Weka mpira pembeni kule, lakini shindwa kukaa vizuri na anamiliki.
Yondani, jaza ndani kwa Yondani, ameweka kifuani Shishimbi, anaiweka ndani kule, tafanya nini? Tambwe! Ikisubiriwa muda tu aingie aonyeshe maana halisi ya mshambuliaji.
Anadhihirisha kabisa kwamba ni mchezaji ambaye bado anastahili kuendelea kukaa ndani ya Young African. Anapata mpira wakati sahihi, anatazama engo ya juu, anafunga goli chocolate nzuri kabisa, unaweza kusema hivyo, na kuweza kuipa timu yake.
Uongozi dakika hizi za mwisho, kiukweli ilikuwa ni moja ya shambulizi zuri kabisa. Heritier Makambo akiwazuia mabeki akitumia mikono yake kwa uzuri, lakini Hamisi Jocelyn Tambwe anaumalizia mpira wake, goli la kwanza kwa Young Africans.
Haruna Moshi Ngasa mesukumwa, wanapata free kick Yanga. Taka kulalamika, mwamuzi akamwambia zaidi ya kukupa faulu atakani tena.
Kijana huyu anayemuita Kapenseli ni mmoja wa wachezaji ambao ni wafupi lakini wana nguvu pia katika ukabaji. Mwamuzi amemuona pale.
Haruna jaza ndani kule, Haruna Moshi nagonga kule, Shishimbi haina nguvu ya kiasi hicho cha kumshinda John Mwanda kukamata. Siraji Juma, Dickson Ambundo, jana ambaye ni mzuri pia kwenye kufumania nyavu japo anachezeshwa pembeni. Shishimbi, Kaseke, Faisal Salum, Papy Kabamba Shishimbi, Feitoto amekutana na mguu wa tumbo ule. Mwamuzi kati advantage, Makambo anawekwa chini na yeye amefunika tuta, mwamuzi kafunika kwamba ni penalty. Shomari Lawi kutoka Kigoma aliacha ya kwanza ile ya Faisal Salum, teke la tumbo lile kama advantage, na advantage hiyo imelipa kwa Yanga, wamepata penalty.
Hakika ukimtazama Heritier Makambo wakati anaingia, alijua kabisa kwamba hapa tayari beki alikuwa ameshaingia katika eneo la mwisho na yeye yuko katika eneo hatari, basi akamfinya, na ukitazama kwa undani zaidi akaguswa kwenye miguu yake miwili katika eneo la mwisho, na dhahiri shairi unatazama sasa kinachofuata ni penalty na inapigwa kuelekea kwa upande wa timu ya Alliance. Makambo ameonyesha upevu na uwezo mkubwa kama mchezaji wa kimataifa
Na mashabiki wengine wakionyesha kuguswa na msiba wa Ruge Mutahaba, hii ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo wameingia na mabango yao, jambo jema kwa Tanzania, ndio utamaduni wetu huu. Lakini Yanga wanapata penati, Alliance akionekana pengine mawili matatu yale wakiyalalamikia, lakini ndio ishakuwa, japo faulu iliyochezwa mwanzo ilionekana kuwa hatari na kumpiga mtu kumwekea stopa ya mguu upande wenye meno ile, shughuli ni kwa nyingine.
hakika, lakini mwamuzi,
Naonekana Makambo ndo amekabidhiwa jukumu
naam,
sasa, kipata lazima wajaze, huwa achelewi kujaza. John Mwanda ana nafasi ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanamjua yeye ni kipa bora kwa lolote ambalo anaweza akafanikiwa kuzuia kwa vyovyote, hata kwa kucha mpira usiingie. Shomari Lawi anawasisitizia, hutaki mtu kuingia ndani ya 18 mpaka mpira huo umepigwa. Kwenda kupiga Herite. Makambo inacheza, golikipa anautoa nje. John Mwanda nilisema ana nafasi ya kudhihirisha umma kwamba yeye ni golikipa mzuri, naye kafanya vivyo hivyo.
hakika ukitazama jinsi ambavyo Makambo alikwenda, penalti yake haikuwa na nguvu na goalkeeper, kutokana na akatumia uzoefu wake na urefu wake wa kupita kwenye vilabu vingine vya ligi kuu ya soka Tanzania bara na okoa klabu yake na kutoa penalti ya Heritier Makambo, pamoja na kufanya kazi ngumu ama kazi nzuri ya mapema kabisa ya kupata penalti hiyo.
Mwamuzi anaonekana kumwonya mtu, ni Javu yule, ana kadi mkononi, anairudisha. Wameanza kona fupi, Yanga inajaza ndani na Haruna Moshi, wanaondosha uzuri Alliance, arejeshwa tena ndani huku, bado mpira hujatulia, kila anayopata anaupiga anavyoweza yeye. Amenyanyuliwa Darugele Paulo Godfrey,
Kidogo wachezaji wa timu zote wameonekana kuwa na tension ya juu kweli kweli kwenye mchezo kwa ujumla wake, kwa sababu ukiwatazama tokea dakika 8 mpaka hivi sasa wao wamekuwa mpira haujatulia katika idara ya katikati. Kwa hiyo bado tuendelee kusubiri tuone kwamba mpira utatulia kwa kiasi gani.
Kevin Yondani anajaza ndani kule, Makambo ambaye amesukuma yeye wakati huu. Luseke Godfrey, Geoffrey penyezwa mbele kule kwa Bigirimana Blaise. Bigirimana Shatoka mpira ule, ni kona. Bigirimana anasema ni kona.
Ukitazama Abdalla Shaibu alikuwa anatumia nguvu nyingi pale, na Bigirimana naye akawa anahitaji kuingia.